Iko Nini
Iko Nini.
Iko Nini.
episode 202, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Alafu jo, kama unaangalia hapo chini jo, utaona kuna button fulani imeandikwa thanks, aka super thanks. Inamaanisha show ikikubamba unaweza baki umetu thank, si ndio?
Rudisha mazee, shukran.
Yeah.
Yeah, na tubaki tumebambika kabisa.
Mm.
Na leo tuko na mzee mwenyewe Moch ndani ya nyumba. Ni aje buda?
Kabisa mazee. Ni mrasto mama wake jo, Mr. Mandunya, Mr. Matuyu, Mr. Mavujeng Vujeng.
Yeah.
Ni mtu tu wa mtaa, kijana wa babake huyu, wana manoma.
Yeah, Buda jo, the last time tulionana ni kitambo. I think ni siku za Ikenia Arts.
Mazee jo. Sikuwa na ndevu bana.
Yeah.
Nilikuwa na line ya ndevu jo.
Yeah. Aya. Mimi najua siku hizi nimezoea hii look yako mpaka ukiniambia uko na ndevu nitasema.
Mazee jo.
Yeah. Hiyo ilikuwa 2015 ama?
Nilikuwa kamwana. Ni kitambo, ilikuwa ma 2015.
Yeah, 2015.
Ikenia jo.
Damn, hiyo imekuwa.
Hiyo time hata Irisco haikuwa imefungwa.
Yeah.
Mm.
Mazee ni kitambo.
Yeah, 'cause wasajui juu ya Ikenia Arts. Ikenia Arts ilikuwa like inaitwa ni a play group, eh? A theater group
Yeah. Mm.
Ilikuwa ni theater group.
ya Kikuyu Arts, si ndio?
Yeah. Mm.
Ilikuwa inaraniwa na best yetu anaitwa Gathemia. Big up to Gathemia.
Maina.
Mm.
Yeah, nyinyi mnamtaga Maina?
Mazee.
Oh, mimi mtaga Gathemia.
Sawa.
Tunamjua.
Gathemia.
Yeah. Yeah, tunamjuaga hivyo.
Aha.
Alafu kitu interesting na hiyo show ni nimekaa kuona wengi wenyu. Of course mlikuwa in that industry, but mi nilikaa kuwajua through Kenya.
Ukweli.
I noticed a lot of you ended up on TV, radio, si ndio?
Ukweli mazee, watu wengi mazee kalijifunguka.
Yeah.
Watu wakaanza kuenda ma stations, Tenje, Mbulu.
Yeah. Sasa taja watu kadhaa wale wameenda pahali, 'cause kuna wale yeah.
Mazee kuna wase wengi sana. Kuna Kemiti.
Yeah, Kemiti aliend up
Kemiti anapiga shughuli fulani pale hivyo ya wakulima.
farming, si ndio? Yeah, hiyo najua.
Farming mazee.
Yeah.
Yake inakuwa gapi? K24?
Ayu piga Inooro.
Inooro.
Kuna Triza pia.
Okay. Triza iko Inooro pia, si ndio?
Wakavue.
Yeah.
Pia anapiga shughuli Inooro.
Yeah.
Kulikuwa na Mokiri Pauline.
Yeah, Mokiri pia iko, si iko online, yeah.
Anapiga shughuli za mtandao mtandao, John anatisha mbaya.
Yeah.
Kulikuwa pia kuna Lau.
Yeah, Lau kama kawaida.
Peter, kuna Mike anapiga sinema kubwa kubwa Kamzae.
Yeah.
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 Kama inaka
Namchekige.
Ni dambiri ama nani?
anapiga jo masinema. Ndambere, baina wa ndambere.
Yeah, 'cause nimecheki hata alidu kuna skit amefanya majuzi na nani, ilikuwa nimeona tu trailer yake, ilikuwa kafani sana.
Yeah.
Ye na Udem na Jackie Vike. Umecheki?
Kabisa, nimeicheki.
Nikatry kumuzia kitu kwa ndege.
Kuna kitu anaivisha pia pale. Wasangi
Yeah.
Yeah.
jo kalifunguka yani, lakini pia kuna Mwanamwende Rose.
Yeah.
Mm.
Huyo anapiga shughuli pale hivyo Shoro.
Okay.
Hiyo ni poa jo.
Mazee jo.
Ah, it's
Jo, kanafungua tu mdonye
Hiyo
hata nani amekuwa director mkali these days.
mdonye.
Ah, ubeshte yetu, ubeshte yetu.
Tosh.
Anilau.
Ah ah.
Mboka jua Tosh ama?
Tosh.
Ah ah, Z.
Yeah.
Mana Baldman.
Mudha.
Ah, Mudha.
Mazee, Mudha
Yeah, Mudha.
Mudha, yes.
anapiga jo ma adverts pia mazee.
Yeah.
Yeah.
Mazee. Sasa alikuwaga ule msafiri ajui Kikuyu pia.
Alafu
Yeah.
yeah.
Alikuwaga msafiri babi.
Alafu si kuna dem pia alienda up Radio Maisha ama?
Oh, yes.
Pia Gathoni pia.
Gathoni, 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 yeah.
Gathoni, unacheki, yeah. So that's very interesting kuona vile muliend
Kabisa.
Yeah.
up nini. Alafu hiyo lazima nikuulize. So hii story ya vernacular unafilaje? 'Cause the new generation that's coming ni kama hizi languages zinaenda kukufa.
Ukweli mazee.
Unajua?
Mm, yeah.
So unaionaje watu wako una plan ku
I guess hii inakuja on a positivity note juu pia kuna unajua pia sisi tumegrow na ile ukabila ya ufala unacheki.
Mm.
yeah.
So I guess hii pia inakam, kuna vitu zinakam kufagiliwa kidogo kidogo na watu tunagrowisha. Juu unapata plot labda kuna watu wengi, mtaa pia kumejaa watu wa different tribes unacheki.
Yeah.
Yeah.
So tunawaleta pamoja either ni Ngoso ama Kiswahili.
Mm.
Lakini sasa shughuli yangu, so mimi nao sasa ndio sasa ku diffuse kidogo. Mimi wanga spigi saa ile shughuli ya msafiri ule msafiri wa Katanga huko ndani.
Mm.
So lazima nilete msafiri wa Ocha na wa Kanairo karibu waenjoy kitu moja.
Yeah. Yeah.
Mm.
So kisafiri yangu imepigwa pigwa tu mafuta kidogo kidogo, ina catch msee wa Kanairo, mtu wa Kibombe,
Oh.
Mm.
na pia mtu wa Komoshadha pia anajibamba.
Mm.
Oh, okay.
Anatry kulearn from you. Okay.
Unajua kitambo ilikuwa ni ule msafiri kama ujipaki choo, uvai zile madangari, hiyo
Yeah, najua.
Mm.
tushaondokea. Sasa mtu anapiga tu shughuli safi.
Oh, hizo ni zile siku za walikuwa wanaitwa nini wale?
Akina mashani.
Nyengese.
Nyegese. Hizo siku. Oh, okay.
Sasa ukipiga hizo shughuli sasa kuna watu wanakushtuka.
Yeah, najua.
Yeah.
Yeah, kuna vile.
Watu wameanza kuembrace sasa ile komedia, acha nisikize huyu mrasta anasema nini.
Yeah.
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 Yeah, but nini, hiyo ni interesting. Sikuwa najua ti pia Kisapere mnakuwaga na Nairobi na Ocha. 'Cause mimi nikikaa chini na Wajaka au semaga sijui Kijaka jo.
Aha.
Najua lakini naweza bonga, naweza communicate, but nikikaa chini nakuaga amera ikia Dholuo.
Yeah.
Yo ukisikia tu ikia Dholuo ni haujui Kijaka.
Yeah.
Kabisa.
Yeah, 'cause kuna example moja mupatiaga wase, shida ya Kijaka kuna kuaga na zile just very small differences.
Aha. Aha.
Mm.
So moja ile sijaisahau ni 'cause hii nililearn nikiwa 21 years old.
Yeah.
So mvua ikinyesha inakuaga koth chwe.
Aha. Koth chwe.
Mm.
Maji ikimwagika inakuanga pi chwer, kuna r.
Aha. Chwer.
Mm-hmm.
Aha.
Mimi juu niko Nairobi nilienda nikasema koth chwer.
Aha.
Oh.
Niliangaliwa zile za Buddha, where are you from?
Yeah. Yeah.
Huyu ni nani?
Yeah. You're pouring things.
Yeah. Yeah. Like you're speaking nini. So nyinyi kuna kuwaga na kitu kama hiyo, like very close Kikuyu to like two words that are super close but very
Yeah.
Ah.
different meanings zi.
Kunazo lakini sio mob sana. Sasa kama sasa unasema kuna guoya.
Yeah.
Guoya.
Yeah, yeah, yeah.
Guoya, hebu sema guoya.
Guoya.
Yeah.
Na kuna guoya.
Nakunda guoya.
Sasa unacheki guoya. Guoya ni fear.
Fear.
Yeah.
Dina guoya.
Yeah, denagu.
Naogopa Mwafrika.
Mm.
Yeah.
Dina guoya. Hiyo ukiambia saa mtu sungu chiko na guoya ni faa. Kwa hivyo
Oh.
Mm.
ni guoya.
Guoya ni faa guoya.
Yeah, unacheki. Okay.
Ziko lakini sio mob sana.
Ni mob, ni mob.
Kuzetu mob zinakuwaga hiyo za nini, za ku ni the same thing but tunaisema in a different way.
Aha.
Kama
Ah, kabisa mazee.
Pronounce
majuzi nilikuwa nabonga na kina Ian nikawambia juu ya Ochot.
Aha.
Ochot, yes.
Ochot Odong, si ndio?
Aha, aha.
So hii Ochot inamaanisha kuro, si ndio?
Ah.
Ochot.
Ochot,
Unasikia hiyo? Ochot inamaanisha kuro.
Aha.
Mm.
Aha.
Ochot inamaanisha imekatika.
Ah.
Oh, ni kama Korea,
Yeah.
Eh, eh.
Korea.
Yeah, oh, Korea kule, si ndio?
Eh, eh, kabisa.
Korea is
Na Korea kudishi.
Korea, you know, like kuna kasla fulani Korea ni kudishi.
Yeah. Yeah.
Korea
Korea ni kule.
Korea.
kule.
Yeah.
Kule.
I think it's an
Korea?
Yeah. It's an
African thing, eh?
Ukweli, eh.
African thing. Yeah.
Yeah.
Because like the way you pronounce it means super different meanings.
Mm.
Ukweli mazi unasema mahali kitu watu washangae.
Yeah.
Yeah.
So nini, tutaka back to sasa wewe, tubonge juu ya acting, tubonge juu ya life.
Kabisa mazee. Aha.
Lakini before that nataka tubonge juu ya vitu kadhaa.
Aha.
Hii ni story ili happen ma area za kwenyu, so lazima niwaulize.
Kabisa.
Kuna
Mhm.
Mm.
hii story ili happen Thika apparently.
Aha, aha.
So in Thika kuna mother alidedi, na after dedi her body was discovered 9 months later.
Aha.
Mm.
And 9 months later of course she'd rot, alikuwa amerot, amedecompose, keja inanuka kama sijui nini.
Amedecompose, ameoza.
And now the twist to the story ni her kid, one of her sons lived 200 meters away. And yes,
Mtu wake ni jirani. Ah.
Mm.
and they did not check on her. Walikam kumdiscover 9 months later. So story ni she was a toxic parent.
Mhm.
But sasa swali ni how far tunafaa kutumia hii excuse ya toxic parent kuto check on mtu for 9 months. So
Hizo ni mob bana. 9 months ni mob. Hata kama utambui ni mingi.
yeah.
Mm.
So hiyo phrase toxic parents unaichukuagaje?
I guess pia inakata cross, unajua pia kuna watu huenda pia extreme ya kuwa toxic yani.
Yeah.
Labda unaweza pata pia labda watoi wake, labda ni ule labda unapata labda mrasta ama ni chali, labda ni ule mama support kwa wake, unaona?
Yeah.
Kila time ni ngori. So I guess sasa labda hiyo 9 months iko peace kwa wake, unaona?
Yeah.
Labda yeye mother yake kuingia miti 9 months ilikuwa ni peace kwa wake.
Mm.
Unacheki? Labda alikuwa anajiambia labda mother amewaoga, ameondokea ngori. Lakini pia inafaa pia kuna ujanja fulani pia, si ile kunyamaza kabisa. Ule tu ya kujulia hata mjulie tu hali.
Yeah.
Na asiingie tena, asiingize tena kucha sana kwa wako.
Mm.
Juu pia kuna wasee pia wameuma nje juu pia kubali pia wazazi waingize makucha kwa ndoa zao.
Especially nani?
Mazejo.
Son Akimari. There are women hajuangi kudeal na hiyo. Like
Kabisa, watu wanaona competition.
Yeah.
another woman amekama kachukua.
Manzi,
Position yake.
Yeah.
amechukua position yake.
Yeah.
Alafu unapata labda huyu mtu pia ni favorite wa madhe.
Yeah.
Unacheki?
Sinakuwaga nini, this is a very bad example, hamtafurahia but lazima tuipatie. Nilionaga kwa movie. Nilionaga kwa movie ilikuwa very interesting ati when a family sits down to eat, mother, father, children, they've all been united by one, they are all seated there because of one vagina.
Mm. Uh-huh. Yeah.
Unajua hivyo?
Mm. Uh-huh.
Mkikaa chini hapo, kila mtu agawakani juu ya Budako alikuwa anatry kugonga
Mm. Mm.
Ehe,
akapata.
Mm.
kabisa.
Alafu sasa nyinyi wote hiyo ndio ilikuwa mlango mliingia nayo kwa dunia.
Entrance.
Kabisa.
So huyo, yes.
Exit.
So huyo mtu mmoja ndio reason nyinyi wote mko kwa hiyo meza.
Eh. Mm.
So I think that's what now subconsciously mwingine akikuja na mlango yake
Aha. Ah, kabisa.
Mm.
wa mother will feel threatened.
Ah, ukweli inaweza kuwa.
Najua it's very different because the door that I came through,
Ehe.
Mm.
that will never change.
Ukweli.
Yeah.
She'll always have that special. But kuna wamadha au shindwa kugo.
Kuna watu wanaanga ni competition mazee.
Mm.
Ile time una dishi hapo. So mkidishi hapo na saa kuna grandmother.
Ay, ay, ay.
Ah, saa grandmother ndio sasa.
Ah.
Yeah, mko hapo juu ya ngono ya
Eh. Eh.
Haki ya nani jo?
1920.
Juu ya World War II, Mau Mau jo.
Yeah. Yeah, so kuna nini, but nini inaweza fanya ukue that estranged to your parent when you think about it? Like maparo badoko wote wawili.
Madhe yako, mzee pia yako.
Yeah.
Wako.
Nini inaweza create your distance between wewe na, when you think about it?
Ah, sioni. Sioni. I guess sahi hakuna, sahi si sema ati kuna ngori between mimi na mzae na mother.
Yeah.
Lakini pia sioni reason inaweza fanya mani ni wanyamazie hiyo time yote.
9 months.
Ni mob mazee.
Mm.
Huyu ni msema, huyu ni mtu amepata ball, kaenda clinic akapata mnia juice.
Mm.
Na alikuwa amedu nini? 'Cause that's what I'd want to know. Like, what had she done?
'Cause pia mi natry ku rack my mind, sioni.
200 meters.
Yes, because there's one thing you can't choose kwa life. Nani anakuzaa?
Yeah.
You cannot change that.
Ukweli mazee, hiyo nayo inaga option B.
So kuna hiyo inakujanga na pia cost yake.
Yeah.
Ukweli.
Kuna zile vitu unavumilia. Hata akikupiss off uko like, ni aje? Hata hizi emotions niko nazo because of
Ukweli mazee.
Wewe.
Ukweli.
yeye ndio alinileta hapa. So I don't know. Juu hata kama ni do. Wasee wengi hudunga madha zao do wana misuse.
Ukweli.
Yeah.
Labda ni kitu yani deep sana yenye hatujui.
Yes, kuna wale wa madha, alafu unajua wamadha unajua hata angekuambia kitu. Maybe aswear. Kuambia wewe hata sijui ulitoka wapi. Na anajua ulitoka kwa you know, wao husema hizo vitu, but sometimes you just come in.
Yeah.
Yeah, hata kuna yenye huu kama na disagree na the woman that you've married.
Ukweli.
Yeah.
Na mi ona kama ni jamaa mwise anaeka nani kando.
Yeah.
Ana separate.
Yeah, una separate.
Ukweli.
Yeah.
Anaeka boundary fulani.
Ukweli.
So najaribu kuona zile extreme measures na mi nashindwa.
Yeah, 'cause mi sizioni. Yeah, sizioni 'cause alafu pia ukiwa estranged na expect akuwe estranged but akuwe na at least one kid that still connects with her.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Ukweli mazee.
Najua?
Ingekuwa hata ni budake ingeeleweka.
Yeah.
Yeah.
Ingekuwa ni budake labda aliweka wife yake ball. Hiyo nayo hiyo unaweza ya gas.
Mm.
Hiyo nayo pia.
Yeah. Juu.
Hizo vitu ziko mwafu.
Yeah, najua. Hizo
Yeah.
Mazee ziko. Lakini hiyo ilikuwa extreme bana.
za nini? Hiyo ilikuwa extreme, extreme kabisa.
Mm.
Yeah, alafu pia another story ile imehappen of course, nakaa leo tunaenda kubonga juu ya mostly madem ama that gender.
Mm.
Yeah.
Kabisa mazee.
So kuna hii video pia ilikuwa ina go round ya dem fulani akiwa masaidi wa Uasin Gishu, na walikuwa wameitwa ni kimeeting hivi.
Ilikuwa kikao.
Yeah, walikuwa wameitwa kikao. Alafu kwa hii kikao she just decided to express herself. So alikuwa na blame the governor na the deputy governor for not, first of all, our respect time.
Kabisa mazee.
That was the surprising thing.
Mm.
Mazee jo.
She started with time. Alisema sisi tumekuwa hapa since saa 3.
Mm.
What I don't know is by the time meeting ikuwa inaanza ilikuwa how long, but she was not taking it.
Mm. I think ilikuwa kitu kaa saa 7 hivi.
Kabisa.
Yeah.
Huko masaa 8 huko. Huko ni ma 1:30 tu.
Yeah. Yo, mnachukua aje hiyo story? You're like ma politicians, judges.
Ni maana mazee ina come through vifiti sana. Watu wameanza kubanja.
Yeah.
Hata ni kuna ingine pia La Costa, mzee fulani alikuwa mzee.
Yeah.
Alikuwa ameleta jo jaji jo namuuliza mazee kila asubuhi narauka hapa. Amtoi story kesi iliisha, toa verdict nijue maisha inasongaje. So ilikuwa ni fiti sana sana, kuna pia ni mtumianga na banja. For the longest time I guess pia si ka society pia tumeishi na fear ya as long as uko na do una get your way.
Yeah.
Mm.
Unacheki? Yaani ati msee ako na do anaweza come arabofu yani 4 hours ni kama ujinga.
Yeah.
Mazee pole nimechelewa sana, nilikuwa mahali kama mkutano, tuendeleeni.
Mm. Mm.
So I guess pia alafu wanchikia sasa huyu demo anashikanisha pia na peni ya wazazi. Jojo pia shughuli pia hapo hivyo nasikia na wasee walikuwa wametoa madolari, walikuwa wametoa do waende further studies majuu.
Mm.
Ilikuwa Finland.
Mm. Mm.
So ule demo anabonga naye uchungu, unajua pia labda ni mtu pia wazazi wake ni wazee. So pia labda wako pia na conditions. Labda ni mzee akikaa chini sana na anaganda mguu.
Yeah.
Mm.
Unacheki akikaa sana labda
Watu wa, na pia watu wa diabetes wana must keep eating.
mazee jo mtu ako na ka pressure kake pale.
Yeah.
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 Kabisa.
'Cause nilicheki alikuwa amejam kabisa, alafu ikanikumbusha hiyo, 'cause the same thing I think nishaonaga mse aki complain online, walikuwa wameenda kesi.
Mm.
So kesi ilikuwa inafaa kuanza saa 3 asubuhi na by 12 the magistrate was not there.
Bado.
Mm.
Unajua, by 12, 3
Mm.
Na ina happen kila kitu,
hours later.
Mm.
hata hosi. Uko na appointment ya doke ya saa 2, anakuja saa 6.
Yeah, hiyo waga mostly kama si private practice.
Mm.
Private practice haufika mapema.
Yeah.
Private wataka kujua utafika
Mazee jo.
Mm.
hapo utampata, lakini hizi za gava sijui ati
Mm.
Utakula vako.
hizo sijui umeenda wapi.
Utakula vako mazee.
Kwa hizo za kotini, unajua jaji anaweza sema we've moved it to May 21.
Yeah.
Sasa hiyo mko Oktoba.
Yeah, najuaga hizo ina
Ya ukweli.
Akishagongesha hii kitu hivi, ni hivyo you guy.
Ah, ni hivyo.
Yeah, inabidi lazima uende nini.
Mazee.
Eh.
Lakini pia I guess pia scope hiyo pia hiyo story udem venye unasema ni kitu poa sana, ni challenge kwa wase wa young yani.
Mm. Mm.
Hiyo ya kunyamaza, yani imefika ni place ubonge yani.
Yeah.
Mazee, tunafika mahali, tunasonga mahali.
Mm.
Sasa hiyo ni mtandao na positive note. Wacheki.
Yeah, 'cause hii ya majaji pia ni serious. Unaweza kuwa umeenda pale jo with the lowest crime. Unajua
Mazee jo.
Mm.
the lowest crime yangu unajua gani gani?
Ulikojua kwa ukuta mtu yangu.
Zizi ona, hiyo ni small crime.
Huh? Hiyo.
Hiyo ni small crime. The lowest crime waga ni rape jo. So musema ganyonza kwa wewe ni ka rapist hapo.
Mm.
Judge amekuja late, tunamtolea za ovyo.
Mm.
Najua mimi ni mjajisi lakini nataka haki. Nipatie haki yangu.
Unanikosea bwana.
Hata mimi
Kwa hizo za rape huyo appear on time.
yeah.
Atakudeal na wewe akiwa fresh.
Lazima.
You get 8 koti ni 9. Anasema you are late. Unampata alikuwa pale mbele yako.
Hizi ngori ndogo ndogo hizo ndio watu huhemeshwa jo.
Eh.
Au waga na za ovyo sana.
Eh.
Umbo yako ilikula kuku zangu. Hiyo na utaenda kotini jo miaka 3.
Yeah.
Na ni kitu unaweza ambiwa wewe alipo msee kuku zake we, hiyo dogi yako huwa nyonga nini?
Yeah.
Mm.
Unahemeshwa mazee.
Yeah, but hiyo at least wacha tuisolve. Kuna zile wasa nafaa kufikiria, let's just solve this outside.
Aha.
Mm.
'Cause mkiamua kwenda through the Kenya
Oye, zile out of court settlements. Aha.
through the Kenya judicial system.
Ni genje. No.
'Cause what try kumagine, first of all wanakuja late, alafu wanashinda wakipostpone kesi. 'Cause usha notice kesi za majuu huendaga haraka.
Mm.
Kwa hii kesi imeanza hivi, unashtukia ishaisha, unashindwa hii kuliendaje?
Ni kweli.
Sisi kesi za corruption. Cheki yule saizi Trump ametoka majuzi, makesi karibu zake zote zinamfuata hivi.
Yeah.
Zinamwandama mbaya.
Yeah. Kenya first of all kishaingia pale kesi zinaangushwa. Hakuna kesi yote ina nini.
Noma, ukweli.
So apart from time, of course akazusha juu one of the things alibonga ni, na this was such a powerful example because it was personal.
Kabisa mazee.
Vile alianza kuambia watu, we nilienda chuo na mtoi wako.
Mm.
Yeah.
Mazee jo.
Kwanza wewe Barorot.
Kuna mtu hii Canada.
Yeah.
Na anataja majina yao watu
Nilisikia kuna mtu hadi
Yeah.
hicho.
anawajua fiti mazee.
Yeah.
Alikuwa na banja.
Yeah.
Mm.
Nilikuwa naongea na mtoto wako tuna banja ni aje tushamalo, congratulations.
Yeah.
Wewe mtu wako ako majuu. Unacheki? Alafu pia akaleta pia aspect ya unemployment pia Kenya.
Mm.
Yeah. Alisema yeye anadu nini?
Alisema alikuwa anauza uji jo.
Yeah, anauza
Mm.
Graduate alikuwa anasema okay, mboka ni mboka.
uji. Kazi ni kazi. Yeah.
Lakini mazee jo. Sasa angalia sasa thread ya differences za msee pia already ako fiti na msee mlikuwa naye daro. Msee amesoma na ngiriso 3 ana hustle uji ya selasa.
Mm.
Yani ni opportunities yani.
Yeah. Na
Mm.
Watu minimal yani, the minority few ndio bado wanaziwai.
inakuonyesha vile
Mm.
Yeah.
Na sana sana hiyo class pia ni the political class, unacheki.
Yeah, life waga unfair mbaya.
Sana.
Unajua?
Mm.
Sana.
'Cause that's basically it. Like kuna afu hiyo ndio kitu reason pia ufanyaga watu wana hustle. Ushacheki, 'cause ukisikiza hiyo speech, I don't know kama nyinyi mlichukua hivyo, but nikisikia hiyo speech nilikuwa zile za wacha nifanye kazi jo, 'cause unataka upatie mtoi wako head start.
Yeah. Mm. Mm.
Ukweli mazee.
So that's why niko na feel kama hiyo speech ilikuwa powerful,
Mm.
Ilikuwa strong.
'cause ile design ya mpaka alisema hivyo, si ndio? Mmepatia watu wenye head start.
Yeah.
Yeah.
Wako mbele kumuliko.
Azina wako hapo, hawako
Yeah.
Hata wako Kenya, hizi ngori mnapambana nazo hapa, wao hazifeel.
nchi by the way. Mm.
Wao hazifeel.
Yeah. So ni head start gani unataka kupatia junior? Uko na junior kwanza? Sikuuliza hata.
Mazee jo, niko na watoi wawili mazee.
Yeah.
Niko na kachali na kademu.
Boy dem. Oh, okay. Wewe ulichapa the right balance pia, Ian the right balance.
Yeah.
Oh, okay.
Hata yano.
Yeah, Yano pia ni boy dem jo.
Yeah, miaka imesonga you guy.
Ah, kabisa.
Yeah. So wako how old?
I guess kuna 7 na kangine kaenda kupiga 3 years next year.
Yeah. Oh, ni gani nani big nani small?
Kwa kijana.
Oh, Oh, kijana ndio small.
Kijana ni mbigi akanchezea miaka 7.
Yeah. Oh, Kenyani. Okay, so inamaanisha mi vile niliangukia dem kwanza, probability ya kupata dem mwingine wa pili ni high sana.
Yeah.
Nilikuwa na expect at least.
Ukianza kadem tufuatana, you guy.
Yeah, damn. Kwanza kutafuta bunduki tena.
Madogi utaweka jo.
Yeah, kuna nini. So alibonga juu ya hiyo, alafu akabonga juu ya maparents wake kuwa na conditions.
Hiyo head start. Aha.
Mpaka I think even apart from parents alibonga pia juu ya students. Kuna ile kitu anauliza like watoto wako wanajua antidepressants.
Ukweli mazee.
Mlichukuaje hiyo?
Ni hiyo ndio reality kwa grao yani. Unajua kama hiyo umeniuliza ya kwanza ya mtoi. I guess sasa kitu unaweza dunga mtoi ni hiyo education, kumempower na kumfungua macho za dunia tunaishi.
Yeah. Yeah.
Unacheki reality inakaaje. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hiyo ya pili ilikuwa gani hiyo story ya mapero.
Yeah.
Hiyo ya mapero na hiyo acha ya mapero ya wasi wa young. Unajua kama walikuwa wanasema anaambia Mandago. Anamuuliza kama anajua hizo antidepressant mahali ziko.
Yeah.
Hivyo ndio sasa grao iko yani. Yaani msee anatafuta tu nguvu ya kusukuma kesho yani. Juu hiyo light at the end of the tunnel iko kwa wasee wengi mazee. Na kama iko lazima tena ukuwe na connections bana. Kama una connections lazima ukuwe na mado.
Yeah, lazima. Alafu ina nini inaonyesha pia kitu ingine ile ina happen. Iko inasemekana Africa ni one of the happiest continents in the world. Unajua hivyo? But sasa the more tuna get capitalistic, the more sad and sad tutakuwa.
Kabisa.
Kwa kitambo ilikuwa simple. Hiyo amka, hepeshana na kakitu kula.
Yeah.
Saa hizi ushaambiwa mjini ndio life iko.
Ukweli.
Umekuja mjini hakuna kitu ya kuhepesha.
Unataka ka life Nairobi ina hata.
Yeah.
Awiki mjini.
Yeah.
Na uwiki bana, uko silent mode.
Awiki mjini. Kusata ocha kwetu kuna time unge kuona tembea tu hivi alafu cheki like kadia kamepita. Fwa. Nowadays hizo mabush zimeisha karibu zote.
Siku hizi ni vumbi tu za nduthi.
Yeah. Like bush zimeisha. So hizo vitu haziko.
Ukweli.
But now the other thing pia ilikuwa ina happen ocha ile, I guess it's also a good thing. Ni hizo siku pia there was a small probability ya kupata na quach. Unajuanga quach?
Kwach ni?
Leopard.
Okay. Oh.
So vile hizo mabush haziko inamaanisha pia yeah, ni leopard, yeah.
Oh, so kina Nick Kwach ni Nick Leopard. Okay. Ala.
Yeah. Si wakana jina lion kweli?
Okay.
That's the funny thing. Do you even have the name for a lion?
Si leopard ni gari.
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 Yeah. Si, na lion?
Simba ni morodhi.
Na Duma, Duma ni cheetah.
Duma ni cheetah.
Yeah.
Cheetah. Eh?
Kuzata jina yake ya Kiswahili, si ndio?
Pia nini kitu yetu ni uptown kiasi, eh?
Yeah, 'cause pia na cheetah na nini inaitwa?
Nini?
Na cheetah na what is it called?
Duva, du. Ah, eh.
Na Kiswahili?
Chui.
Oh, ni chui, ni chui.
Chui.
Oh.
Chui.
Asi chui si leopard?
Zi.
Chui ni leopard wewe.
Hakuna.
Yeah.
Elephant na kijaka.
Wewe tafuta chui ni leopard.
Chui.
Yeah, chui.
Chui.
Si nini waga chui? Nini ilikuwa chui?
Chui ni cheetah.
Chui si cheetah.
AFC Leopards.
Sikiza. Nikwambie kwa nini najua chui si cheetah. Umefanya karibu hata nibonge kisapere hapo. Tuende kwa Wasafi. Wasafi Records. Kulikuwa na simba na kulikuwa na ndovu na kulikuwa na chui. So hata kuniambia ati ni simba, ndovu, alafu cheetah. Turuke leopard tuende kwa cheetah.
Hebu angalia yangu.
Ah, si. Cheetah ni kadogo. Cheetah unajua una stand a chance. Cheetah unajua hivyo, if you are given a choice between meeting, yeah.
Leopard ni chui.
Ni chui. Na nini inaitwaje? Cheetah ni
Hey, cheetah ndio nafikiri ni hiyo. Vile mmesema sijui whatever, nikafikiria juu hiyo duma ama whatever. Nimefikiria juu ya hiyo.
nduma.
Acha tuone kile atasema.
Eh, Duma.
Duma.
Yes, unacheki.
Yes.
Na Kiswahili, si ndio?
Yes. Kwa hivyo sikuwa mbaya sana.
Yeah. Yeah.
Uko rada,
Hapo
Sikuwa
uko rada.
na hiyo simechikia sijasema ati mliboro 'cause nini Kiswahili liboro from Bantu languages.
mbaya sana.
So inaka hiyo ni jina ilitoka naye.
Yeah. It's a mixture, yes.
Sasa sisi unajua sisi tuko na ingine close to hiyo. Ne?
Eh.
Sisi ni Odoma. Unajua Odoma?
Oduvani?
Mahindi.
Jumla ya pesha.
Si ndio nashindwa. Hapo ndio nashindwa.
Sasa si ndoma sasa sisi nayo ni.
Doma.
Ndoma ni arrowroots.
Arrowroot. Yes.
Yeah. Oh, yeah.
Ndoma.
Nini elephant?
Kula kula nduma kesho.
Elephant in
Elephant na kuna kuwa nayo jina ya Kijaka na kisa sijui.
Kijaka.
Yeah, I'd have to think about it. But unaweza itafuta, unaweza pata iko Google. Unajua siku hizi Google pia ina, yeah, Google pia unaweza pata ya hizo ma native language.
Iko na kila kitu mazejo. Hadi za ma native languages ziko. Sisi ni jogu.
Njogu.
Yeah. But sasa mnaonaje hii speech ya udem, kwa nini mnafikiri imespread hivyo?
Jogu.
Ama hiyo rant yake?
I guess pia watu wameweza kuembrace pia mtandao. Mtandao imekam pia kuwasha vitu zina happen kila mahali. So unacheki hiyo ni county fulani. So I guess pia kuna vitu zingine zina happen places zingine, the same repercussions wazo wana get wa young, lakini hawabanji. Na guess pia ni time pia watu waongee ukweli. Maze, ndio nimekwambia maze, tukianza shughuli maze, for the longest time tumekuwa tukiogopa matajiri. Ati msee anaweza get away na anything. Wacheki na kusiulizwe swali. Mazee jo, kwa nini uambie wazazi tufike hapa saa 2?
Yeah.
Na si ndio tunakukanja. Wacheki hao ni voters, wametulia, mtu amepea job na anachele. Na pia unaangalia pia sensitivity ya hiyo issue.
Yeah, nachekia, hey, alisema pia hivyo, sisi ndio tumekuemploy.
Mazee jo. Accountability yani to our leaders pia. Hiyo ndio pia ilikuwaga pia ni issue inafaa tuongelele.
Yeah.
Yeah.
Alafu ungekuwa dem, could you try to use that as a political springboard, like for yeah, 2027?
Mileage ya 2027.
Because me I'd use it and I'd actually ask her to do that.
Mi natumia.
Try, ukifail ni sawa, but to me that speech of hers was a very political speech, and it was, ilikuwa ina come from like unajua, like people needed to hear that. Kuzucheki maparo alikuwa ameshtuka, uliona walikuwa wameshtuka mpaka baadaye wako, hey, wana bump, because walikuwa like, this person is saying everything we think, but we never
Watu walinyamaza. Kabisa.
We never say it out loud.
never say.
Anaweza itumia kama hiyo nini platform ya politics, cause watu need masses kuambia, kuaddress situations. Sana sana ma politicians huanza ku address situation and how wanaweza zisolve.
Yeah.
So and then inaenda inakuwa campaigned. If you repeat it over and over and over kwa different platforms, ukisema like if you're elected, chenye hiyo ndio tu na miss.
Kabisa.
Aseme sasa now nishasema zile shida we are going through,
Nikichaguliwa tu hivi.
Yeah.
zile shida our ile generation iko mbele yetu, our parents, zile the healthcare that they need.
Yeah.
So they just wakamuempower, because being in high offices, people need to empower you by electing you.
Ukweli. True. Ukweli.
That's the next thing.
Yeah.
Nimechekia hata kina Eriko, I need this person right now,
Niliona Eriko akimtrace.
Oh, okay. What on try?
Maze.
immediately,
Yeah.
I guess mdenge alifaende Canada.
which is good.
Nilicheki alisema hivyo.
Alikuwa yeye zidi yeye yake ilikuwa songe Canada.
Kwenda huko ma further studies.
Ma further studies maze.
Yeah, alafu nafeel hiyo ni necessary sana kuhave nini. Alafu vile alisema ati haogopi kama atadedishwa, ulichukuaje? What does that say about us?
Intimidation pia lazima yes. Nimekwambia tu the rich class. Kwanza wasikia kuna majina tu ukitaja, kuna mchekini kama umekosea heshima. Sio nikwambia hapa Kenya sana sana heshima ukamna do. Mazee mtu alimtaja tajaje mazee. Huyu unajua huyu ni mtu mdogo. Kuna hiyo watu hutumia, wewe ni kitu kidogo sana kwa society.
Yeah.
So I guess pia ilikuwa pia ni stamp ya in case of anything, mi sina beef na msee mwingine. So kwa kiniambiana mjue mahali mimi mtanitrace watase. Ilikuwa pia ni safety button kwake.
Yeah, because saizi I think it would take someone special to send their goons to her, sindio?
Ngumu, ngumu.
Yeah.
Because she said what she said, tumeiona sisi wote. You don't like it, it's the truth.
Ukweli.
Yeah.
Now let's move beyond the truth, at least do a few good things.
Yeah.
But hii pesa ilipotea, ilipoteaga na nani? Haikupotea na, ilipotea na Mandago zi si ilipotea na ule mwingine wa kitambo?
Ilikuwa na ule, kuna hiyo sasa mvutano.
Ilikuwa nani ule wa kwanza?
Nikuwa Buzeki ama?
Zikuwa Buzeki, ilikuwa huo Mandago basi.
Mandago ni alishuka akaingia senator, wakachaguliwa gavana mwingine.
'Cause yeah. Oh, governor ni nani?
Umza, sijui gavana hiyo area.
'Cause hapa alikuwa na address Mandago na deputy governor, sindio? Deputy governor ilikuwa Barorot, sijui Barorot.
Wewe Mbarorot wewe.
Yeah. Ilikuwa namwambia you are very whatever with the truth, you are very mean with the
Barorot.
Ni mimi mazee jo, mauongo aziko.
truth. Yeah, so kuna vile alikuwa sema unajua kutudanganya na unadanganya bila aibu.
Upigi filters bana.
Jonathan B. Alikuwa tumia B sana.
Yeah.
Jonathan B ni governor wa Uasin Gishu.
Oh, nakumbuka akisema hivyo.
Yeah, B. Wewe nani? Hata anataja watu wa B jo.
Okay, ilikuwa
Yeah. You guy, inakaa huyu governor amekuwa na B wa uongo you guy.
si ndio? Yeah, 'cause wa alinini sana huyo. Alafu still vile nimesema tunaenda kubonga juu ya madem. Another story of course imekuwa ikitrend ya madem ni history ya Akothee. So Akothee, I don't know kama aliendaga hiyo chuo, but kuna chuo inaitwa Ng'iya Girls. So nika aliendaga huko, alafu kuna vile alikuwa nafaa kuinvitiwa for a fundraiser.
Alafu after, apart from the fundraising, she was supposed to give like a mentorship speech.
Ongelesha mastude.
Yes.
Aha.
But then there's a reverend who said he was not comfortable with that. So unachukuaje hiyo story?
I guess pia kuna hiyo, unajua kuna hiyo battle ya wase wa young na kanisa imekuaga tu.
Yeah.
Of what kitu right na kaikae. Unaona? So kuna hiyo age ya kama mtu yako kuna tu age fulani utakuwa rada ya mtu hivi vitu ana take in, vitu una expose to.
Yeah.
So I guess pia labda pia wale wa, labda huo pia pasi huo reverend pia ni mtu mtandao.
Yeah.
Yeye uchungulia vitu pia akodhe uchapa. Lakini pia amebonga na yeye ameishi kusema, mazee mi usinichukulie kama mimi sitafanya kazi yako mzazi.
Yeah.
Yeye mwambie wasee, mimi utanishikisha lawama ati juu mtoto wako alinifuata alafu akahata juu yangu.
Yeah.
Wewe lea mtoto wako kivyako. So already I guess pia anakuanga anajua hiyo pia yeye uchapa pia, yeye uchoma kivyake.
Yeah.
Yeah, lakini pia ni fiti yani, unajua watu wafananagi, si kila mtu ako wired mazee kufanya hizo shughuli za white collar. Kuna tu kimsanii kimwenda wazimu kwa hiyo shule, lazima kuongeleshwa na kimsee ki aggressive kama Akothee, unacheki.
Yeah. Yeah.
So I guess, lakini pia kumhatisha shughuli haikuwa right mazee.
Yeah, we unaweza taka kuja? Na akikuja, yeah, mtoi wako yuko, mtoi wa high school.
Akuje shule mtoi wangu wako.
Kuzoja watoi wadogo, 2 to 7 year olds, I don't think kuna damage. Kuzua hata hatujui life, tutasahau. Akishatoka wanaweza msahau.
Sasa ni msee anafaa kujenga kikaria sasa.
Yeah, but teenage girls unaonaje? Because I think that's where
I guess unajua pia anaweza waya pia speech yake in a different curve. Cheki. Hapo unajua pia kama kuongea na mastudio pia hata kama amevaa vile yeye huvaa, atakuja akiwa mtu mdecent.
Yeah. Yeah, I think hata kama kiwa decent.
Hata kama mtu apige tu story tu right yani. I guess pia anaweza angalia audience yake. Unacheki vile mtu angalia uambiwa target audience yako ni gani. I guess pia yeye mentally kuwa ready, najua mimi naenda shule.
Oh.
So I guess pia pasi alichukulia Akothee wa social media.
Yeah.
Unacheki.
Yeah, 'cause pale social media yo uchoma.
Mazee.
Hiyo choma.
Yeah, nilicheki moja ilikuwa funny sana. Kuna dem alikuwa amemwandikia ati Akothee, please tell me, where do you meet all these rich guys? And therefore yeye akamwambia ati exactly where you meet those broke ones, those poor ones. Nasikia vile tunaitwa jo, tunaitwa poor ones. Yeah, so
Sisi ni wale wa trying to make end it.
yeah. So dude, would you want her to mentor your kid?
No, of course not. One, because unajua kama ni kitambo, si tukichop chuo Akothee kama tungejua stories yeye hufanya ni gani.
Yeah.
Ni entertainment. Na hata hatukuwa na tools za kufuata what she does.
Kabisa siku hizi mazee ma MBs na simu
Yes.
Yeah.
una access life ya msee vizuri sana.
Of course. Sahi wakidi wako above 10 wako na social media accounts. Na kama wana social media accounts na mbepero wao wajui, washa create na wajui.
Na ukweli.
Yes, well, so I would say sahi ni sensitive sana. Mi si blame your institution.
Aha.
Society sahi iko exposed to too much.
Yeah.
Na the good thing about internet imeleta imecreate wasanii wengi sana.
Ukweli, yeah.
So is it sahi wasanii wataenda wakikosa place?
Anza ku
Of course yes. Because of what are you, we una portray nini kwa social media account yako? Anaweza kam kuambia nini? Na the same same internet imecreate wasanii wengi, kulikuwa there are options. Sikumaanisha it was just Akothee.
Yeah.
You know, if it was a wedding alikuwa anainvitiwa, ni sawa, she's appropriate for those social gatherings. And nilikuwa tunasema before hata tushoot interview, nilikuwa nasema like saa hii institutions za learning ziko na power ya kudetermine what to put in, what to expose your kids to.
Aha.
Because wewe umempeleka kule, una consent of what the school does.
Yeah. Yeah.
Would you want your kid aende aperformiwe na Akothee chuo yao?
Because I don't think she was coming to perform. I think walikuwa nafaa kudo like a speech and then after the speech they were supposed to do a fundraiser.
Ile ya kubonga tu na watoi.
I don't have anything with the fundraiser.
Because with the fundraiser, you know, it means a lot of money.
I'm a speech. Sikatai, but chenye nasema ni there are other people.
Yeah. Yeah, who can help in the fundraising.
Aha.
Yes, who can help.
Hii ni nini ya kujitakia tu. Saa hii lazima uchoose. It's either ukuwe famous na rant yenye ufanya,
Uko spoiled nani na options yani. Aha.
Yeah.
of which itakuja na some costs.
Yeah.
Kuna wasanii wengi hawezi enda nini, hawezi enda ku MC even the weddings, ama zile hawezi endorse zile brand Akothee ufanya.
Ukweli.
Na pia yeye because of what she does, hiyo kuwa brave na nini, kuna pia consequence
Ah, kuna vitu pia haezi do. Aha.
Yeah.
Aha.
of ile content you put out there. Na ile content you put out there haiko, haiendani na
Okay.
nini school kids.
But what does that say about the akina, the principal and the rest? Because they'd invited her. Macheki, it's a reverend or someone involved in the school, the church, ndi alisema z.
Eh.
So what does that say? Ukiona about the school, because the school hakuwa na shida.
Aha.
It was still someone pointed it out.
The school, mi sina shida na kumconsider wao. No. Well, siku hizi wanaambiwanga they need to be educated. Siku hizi wazee tunajipata hiyo like umefanya kitu
Yeah.
Eh.
and then unaambiwa you need to be more educated. So of course schools ziura na nini, ziura na basically funds. So wao walikuwa wanaangalia nini opportunity ya how to improve sector fulani.
Ya kabisa venye madu zitapanda.
Yes, sector fulani.
Aha.
So unaweza invitiana?
Ah, mimi I guess sina ngori na kumtaja. I guess pia labda pia shule kuna wasanii wengi.
Yeah.
So wase wanashindanga na watu wanajua the kind of people wale wako na. Na pia niko sure pia Akothee angeenda pale, angepiga ule Akothee sio na kwa mtandao.
Yeah.
Ingekuwa ule Akothee ako calm.
The corporate ako there.
Mazule sasa corporate ule amepiga jo suti yake pamba anamwambia iko hivi na hivi, life iko hivi na hivi. So I guess labda huyu Reverend pia aliangalia Akothee wa mtandao. Aliangalia character yake kuliko the person she is chini ya maji.
Oh, Reverend aligo online.
Mazi.
Alafu kwanza, talking of going online, umesikia story ya gava inataka kwanza kuregulate TikTok, eh? Because of adult content.
Nasikia TikTok wanachoma, wanauguza.
So unajua gaijo kusemia kina iya ndio alinichanua juu vile TikTok.
Mimi nilisikia, hata mimi nimekuwa nikisikia stories za TikTok lakini sijaichungulia.
Haujaingia?
Mimi si active TikTok.
Kwa nini siwa trust?
Eh? Ah.
Yeah, jo. Yeah.
Mimi si active TikTok maze.
Si yeah.
Defense mechanism yenu ni ngori.
Eh?
Zi. Mi kitu fani ni mwaga TikTok, lakini unajua TikTok inajuaga mi ni mzee wa heshima.
Eh. Uh-huh.
So kuna vitu I suggest. Unajua TikTok, ile algorithm ya TikTok inakuwaga like one of the best in the world.
Yeah.
Uh-huh.
So ikishajuaga like what you like, that's what it shows you.
Ah, inakufeed ukweli.
Yeah, so sisi since inajua I'm not looking for naked women.
No, actually mi nilienda hapo looking for naked women.
Basi unaona.
Nasoma cheki.
Yeah, mi nilisearch cause nilikuwa naona kuna hizi mapage za Telegram channel fulani mi hufuata, iko na vitu whatever is happening in the country na nini.
Eh, kabisa.
So niko like, what is happening? Kuna hii raia inaitwa Omwamba. Yeah, anakuanga Twitter, lakini sana sana kuna channel yake na Telegram. Na napenda kutumia ka phrase ati where are we headed as a country?
Yeah.
So unajua so nikaona alikuwa na post too much usiku
Yeah, kitumiaga soko we are headed.
Eh.
kitu saa 4, ati washaanza kule, washaanza kule. So mi niliget hiyo username, nikaingia TikTok nikasearch.
Wanawaita, anaita washerati. Ati. Ehe.
Yeah.
Sinema nilikaribishwa. Yani vyako karibu sana hey,
Eh.
So wanataka kutuambia aujui hiyo story?
chukua remix yako.
Ah, mi husikia, sijaichungulia.
Yeah.
Eh.
Lakini sasa vile gava inataka kuiregulate, do you think gava iko within its rights kuregulate what adults do?
I guess pia kuna hiyo ngori yani. Unajua content ni broad. I guess pia wase wanarun hizi vitu zetu, watu wengi pia ni watu wa kanisa, ni watu wameokoka.
Yeah.
Ni watu yani unajua wachiki entertainment. Huwezi sema entertainment tu ni dance. Yani ni broad yani. Kuna msee yani ukimtolea hizo ma video umemuua, unacheki. Haumpatii entertainment yani. So I guess pia kuna hiyo kuregulate lakini si kukata.
Yeah.
Unacheki? The same same mazee story kama mtu kama Ezekiel Mutua venye anakuaga. I guess mazee what is right to him sio right kwa kila msee yani, unacheki? Yani hiyo ni industry. Huwezi run industry kama hao yako.
Yeah.
Unacheki? Industry ni broad yani, lazima.
Because OnlyFans exists, sindio? And so sijai understand hii kitu ya Kenya ya
Kila kitu inakaa mbaya inakatwa miguu eh.
tunataka kuregulate. 'Cause tukiregulate tunaenda kuregulate hata nani, unajua, ausha kukiwa nani anti ya Flaqo nimekuwa nikimwatch sana.
Ah, eh.
Yeah. Umecheki kuna moja hii ametoa ya majuzi. Unashika tu matiti hivi alafu kuma imejaa maji. Unaona? Unashika matiti na
Mazee jo.
yote za ovyo yani.
Na ule msee si ako na following yake. Na msee
Yeah.
Butterfly effect.
si ati anafanya kitu wrong.
Yeah, hafanyi kitu wrong.
Afanye kitu mbaya.
That's when I feel like you're going to deny us that content as adults.
Ukweli mazee.
Machiki. Because as adults tunafaa kuwa na freedom ya.
Wacha mimi nijiambie, acha hii kitu sioni leo.
Yeah.
Ama hii si kitu yangu, hii si noma yangu.
Yeah. I would say anything yenye ina happen kwa mtandao inakuanga regulated.
Yeah.
The fact that ukidownload TikTok lazima ukuwe na ni email.
Hizo matams, nini hizo?
Si lazima ukuwe na email.
Hey, email, phone number, I think.
Na email huwezi get if you're not 18.
Hey, yeah, you can fake lakini.
Si ndio? Yes, prostitution washai regulate the fact that huwezi enda kujiparade kwa streets.
Yeah.
The same way
Hapa Kenya ni legal.
Yeah, inakuwa illegal.
usherati kwa streets
Ni ngori.
ni ngori.
Yeah, ni ngori, ni ngori.
After hapo usiende.
Yeah, inakuwaga.
So
Oh, kwa barabara ndio ngori.
Yeah, unaweza iuza online. Although sisi unajua ni vile ile kitu tu Rapture usemaga, si wote ni sex workers, unajua, because we all work for it in one
as in
Ukweli mazee, ukweli.
form or another. Because hata the richest girl yewaga sex worker in her own way, because she can only give it to someone who's richer.
Yeah.
Unaona?
Ukweli.
Like ni hard sana upate dem aki nini mse iko chini.
Na noma.
Alafu utapata ule anadili na watu iko chini anawaduia financial favors. So inamaanisha yeye pia anadili na ka sex worker fulani. So sisi wote tunakuaga sex workers in one way or another.
Ukweli.
So the only thing na wonder ni how much should the government use morality, because kama mother wana feed family zao without doing anything, sindio?
Mazee.
Au the only thing wanaongea ni mbaya. Once in a while I think auonyeshana boob ama, sindio?
Yano nyumu unaonyeshango,
Okay.
Ama hakuna kitu auonyeshana.
No, nakwambia niliingia pale nikachapua shout out ingine ya ajabu. Alafu najua Nthiongo bado ndio natumia kwa hii space ya Iko Nini.
Yeah.
So I was just trying to protect Jena hii like
Zi, kwanza hiyo yako ndio ungekuwa hapo. Zi, sikiza. Wakisema hii Nthiongo sasa ndio wasalimia iko nene.
Iko Nini.
Alafu unaambia I'm here for research purposes.
Kabisa mazee jo.
Yeah.
Niko ground napiga research.
Yeah, hiyo.
Ile live nilikaa kidogo nikacheki. Haikufika kwa hiyo nini ya stripping.
Oh.
Ile nini ni wananyweso tu kangodha. Alafu kuna tu mavijana pale. Unajua kuna tu vijana tujaona hizo vitu.
So ngodha anaivua tu.
No, amekaa akona ngodha.
Oh, iko na ngodha.
Akona ngodha.
Oh, okay.
Oh.
So ni vile ana swing mamiguu vi suggestive.
Napata.
Una get. Ni matiza tu.
Oh.
So if you want exclusive
Oh, okay.
Oh, ni promo, oh, ni promo za ngono.
content,
Muone kando.
mtumie nini? Mtu akona namba yake pale, unatuma so unamforwardia.
Unasababisha.
Oh, kuzina kunga nani Rapture alikuwa anatuambia unataka kuona matiti, unataka kuona matiti.
Yes.
Yeah, atituma so uone.
Kwa hivyo tu ni kama disco matanga yani.
Yeah,
Ukiekelea unasababishiwa.
Yeah.
pia disco matanga zenyu waga hivyo.
Wasapere wanaga hizo si?
Hamnaga, si ndio?
Hizo.
Kuzua waga ni zile zetu.
Huku.
Zetu. Na hapo unajua kitu moja fani ni Rapture akawatumia ka hunting ground. Shai notice story zote za Rapture za kukatia dem na kuwaga disco matanga.
Yeah. Yeah.
Kuanziaga hivyo. Yeah. So nini ilikuwa nini? Alafu still I think the only problem we have na kubase ama kutreat wase wa religious kama wase wazuri ni juu ya some of the things that they do.
Aha.
Sijui kama mlisikia hii story ya kuna Kabomet priest kalienda kuombea ma students.
Yeah.
Sikia story?
Mazee, nilisikia
Kwa high school.
Yeah, alafu kaka yeah, aka elope na student.
kakapitana mzima. Mazee.
So ukisikia hiyo?
Si nakwambia yani chui mob zinajificha kwa hiyo koti ya church. Wasengi hata tunawajua, wasengi wanajulikana vile tu msee yeye simama pale hivyo mbele ya pulpit, tunampiga tu heshima juu ya kopa. Lakini akiingia area mnajua yeye ni nani, unacheki.
Yeah.
So wase wengi watatu get out, wase wengi watatu uponea juu ya hiyo. Hiyo koti ya church. So inafanya wase wengi wasikupiga mavisu za wewe si mtu right moral yani, wewe pia umehata. Juu ziko
Ala, what level of evil do we have that a priest ama a pastor anaweza end up akienda na mtoi wa chuo after ameenda kuwaombea? Because unajua at least tuseme ingekuwa nika, wacha hata niseme ingekuwa nika atheist fulani mtasema kana moral compass, si ndio?
kabisa mazee.
The worshipper.
Sema yes, this one does not have a moral compass. A pastor? Unajua like student Alafu ameelope na yeye.
Manze inamaanisha kuna noma mahali jo.
Okay, the fact that ati they are men of faith, I exempt them from being crooked. And I think that's where pia state ina come in.
Yeah.
Wanasema hii law inakata across all corners. Juu kama, of course, him being a pastor, angekuwa maybe acquitted, ambiwe hapana, like you continue with your church, will deal. I hope he was brought
No, I think they are missing, sindio? They are still missing.
Bado hajapatikana, haja nini?
Angalia, angalia.
both him and the
They're still missing. And the girl.
okay.
So the only nini?
So the yeah, si hii jina pastor, ni watu tu.
Ni binadamu jo.
Na sahi
Yeah.
Si hata kuna mwingine pia alikufia.
You're preaching to the choir. Me, I don't care about a pastor.
ndio nasema yes, siku hizi hata even back then ni vile hakukuwa na enough exposes, but I think pia
Tunanijuaga.
Walikuwa wanaponea sana ya jua.
let's go back to hii story yetu ya internet, eh?
Yeah.
Ime expose so much wase, ile kitu a big politician ama msiako person of influence, ange influence pia story yako kulik.
Ukweli. Ukweli. Ukweli.
Yeah. So,
Sahi ina create hizi avenues mob yani.
yeah.
Yeah.
Buda, ujaona pastor amechoma?
Ah, si wako.
Yeah, si ndio tunataka tusikie yako
Wako.
Kuna mapasi pia wengi sana.
sasa.
Sana kuna mwingine pia nilikuwa nimesikia story juzi pia alikufia kwa room. Ulisikia story pia?
Yeah, Kirinyaga.
Walikuwa wamejipiga jo matembe jo, I guess pia zikachoma plug kidogo roho tuf.
Akatembeza.
Yeah.
Ziko. I guess inafaa pia wasi wajua gani binadamu.
Yeah.
Unacheki, lakini pia msi akamfodha aseme ni aje, mimi ni Pastor Moch, mimi preach church fulani, niko na bibi wawili, watoi 9. Hizo vitu mob wasi upana nazo jo kwa mazishi. Ukisikia jo kama mzee fulani kapasika megenya, unaweza kuna zile masikio zinakaza Pastor Moch. Unacheki.
Alafu ushaisikiaga nini? Mostly au tumiaga high schools zinakuaga hunting grounds.
Yeah.
Not just for pastors but even gospel artists.
Sana.
Ushasikiaga?
Hizi ma ministries, sijui ati watu wanaenda zinaitagwa ma school nini? Hizi ma school missions, unasikia sijui wako wapi, kutembea mashule na
Yeah.
Hizo ma weekend challenge.
hizo ma weekend challenges mazeje.
Yeah.
'Cause mi sitaki story za pastor yote next to chuo ya watoi wangu, like kama hata ka gospel artist fulani kako sijui 19 20 kameanza kunyonji jana,
Yeah.
Ati kana kwambia jo kameokoka, ati.
alafu yeah, toa hiyo ujinga huko. Mi mpaka mufiki kuna time ukaga chini nafikiria jo ule mtu ata amua kukatia dota wangu. 'Cause niko sure siku ya kwanza akikam, niko sure dota atakuwa amemwambia buda waga si mtu wa easy, but niko sure lazima atanitoleza like, hey, I like your daughter, the Lord is my savior.
Yeah.
Niko like,
I'm in this for the long term. Buda.
Nikaa sijui.
Explain term.
Yeah. Huh.
Yeah.
Hapo ndio atashangaa.
No.
Atapata nini hicho. Lakini mapasta anaendelea kuchoma. Alafu mtu iko chuo. But sasa kitu ingine pia waga mbaya na hizi chuo za nini. Kwa sasa nikikuwa lawyer sasa, hii ndio inaweza kuwa excuse yangu.
Ziko under makanisa.
Hizi machuo za ocha, shida uaga uzapata dem ni mtoto wa shule lakini si mtoto wa shule. Una understand?
Akidunga gwanda za mtaani mtu mbigi, yani mtu machua ama.
Mi hizi simaanishi hivyo. Uzapata ni dem jo, ushaona kabla ukienda chuo za ocha unapataga primo. Primo, ukiwa primo unapata watu wako 18. Usha notice?
Oh, nimepata ule msee amechelewa kwenda kidato, lakini ameamua sasa ni kupambana na amalize high school.
Yeah.
So ule msee labda unapata hata huo pasi labda alichanganyikiwa, labda zile uchapia watu hiyo vangi uni.
Azizi alienda chuo kuomba. Buda, wewe unaioni alihepa na huo kama amevaa uniform.
Alikuwa
So the only reason mi natry sasa kusema maybe na hope, I'm hopefully who student ajua alikuwa amevaa uniform, hopefully ni kadem fulani kako 21 22 kalikuwa kameambiwa karepeat chuo.
Kisheria wise.
Because unajua tunasahau hiyo kitu happen.
Yeah.
Ukweli ziko.
Like ocha kuna watoi wengi sana wale either wanza chuo late
Yeah.
Ukweli.
ama nakumbuka example moja mupatiaga waseni vile tuliendaga nini, vile niliendaga form 1 Starehe, sijaisahau hii story. Kwa Starehe ilikuwaga na wase wametoka ocha wengi, si ndio? So kuna siku moja ile tunacheza tu ball, tumecheza ball, tumecheza ball, alafu kuna msee alimake mistake fulani, alafu nikasema, hey, cheki huyu msee. Vile nisemaga cheki huyu msee, I think was the guy himself knew he was older.
Aha.
Akasema, nani unaita mzee? Acheki mimi cheki huyu msee.
Akasikia mzee.
Akasema, nani umeita mzee? So in my mind I was like, why as a kid who's 15 years old Why would you be worried about being called mzee unless you are hiding your age?
Wewe ni mzee. Ukweli.
Yeah, 'cause
Niko na chop na raia iko 25.
yeah, nyinyi seko.
Yeah. Kuna raia chuo ilikuwa ngana, as in chuo ilikuwa part time. Alikuwa donda jo. Yeah. Na hizo vitu tulijua.
Hata shule kulikuwa na same off.
Yeah.
Sato mastudona parusa akanyolewe ndevu.
Yes, unacheki.
Hata mkutano ya wazazi mtoto ndio anajirepresent. Yaani ile zile makutano za wazazi wewe una stand in for your
Yeah.
Open day.
parent. Yaani wewe ni mzazi, yaani wewe maumbile yako already wewe ni kibazenga fulani.
Yeah. Umeishi. So the older student mlikuwa naye mkiwa chuo, ama mkuwa na kamse fulani unaona akamekula chumvi?
Ah, I guess walikuwa jua ni wawili. Sasa ni si anasema ni ule mzee yani amesukumwa amalize form 4 at least akuwe na sat, lakini hayuko daro.
Yeah.
Anataka tu amalize form 4, maisha isonge, akona hiyo pepa tu. So kuna wase wa big.
'Cause musemaga mi nikikuwa hivo, like niko kitu kaa 22 years hivi, mode akinichapa chuo nafaa tu kumsue for assault. Aja nisha mi ni adult jo, unanichapaje?
Maybe standing you on.
Huwa mpelekani naye kwa principal.
Yeah, ampelekani,
Maybe standing you on.
Huyo.
sindio? Yeah. But kulikuwa na hiyo kitu fani ni tukiwa watoi kulikuwaga na hiyo like sasa hii ni nikiwapeleka back to Olympic Estate.
Eh, eh. Uh-huh.
Tukiwa Olympic Estate, madema akuwa anachapwa rasa. Yeah, that was a very interesting whatever, like ilikuwa wakishafika a certain age hachapwi rasa.
Yeah. Puberty.
Ah, mikono.
Yeah.
Yeah.
Walikuwa wanachapwa tu mikono.
Ah, kabisa.
Yeah, afu mademo yo chuo jo alikuwaga magangster, alikuwa anafanya tu ta, ta, ta.
Wamwekea tu yuta.
Zako unaenda.
Yeah. Which was nini, so nyinyi hamkuwa na hiyo?
Azie, si mimi nilisomea juu shule ya Kanjo. Walikuwa wanajua tulikuwa tunanyoroshwa sisi wote.
Yeah, rasa. 'Cause mimi chuo yangu ilikuwa ya kanjo, silikuwa hiyo hicho iko inaitwa nini, Olympic Estate.
Olympic.
Kibich.
Ah, mimi nilisomea ingine iko hapa hivyo Dago nitagwa Ruthemeto.
Yeah.
Hapo nao tulikuwa tunanyoroshwa wote.
Oh, hiyo.
Oh, nimeicheki.
Ruthemeto si nini, si seko?
Ah, kuna Raima iko nyuma sasa ya Seko.
Oh, hiyo si
Sirothemeto ni area.
Ni area inaitwa iko hapo hivyo Dagoretti High School hapo juu.
Gashui,
Eh, ukienda hapo.
si Gashui?
Sasa kuna Gashui, sasa iko chini ya Gashui.
'Cause mi najua hiyo area akina Donyo, sindio?
Yeah.
Donyo Center.
Oh, you spend some time.
Yeah, I know that area because we had like a lot of nini hapo.
Ah.
Now hii ni story moja naweza taka kwenda kujua ocha. Like it's one of the stories now, like later in time when I'm trying to connect a few things. Kuna wajaka wengi sana wa side za ocha kwetu walihepaga hizo area, and I think it's because of the 1982 coup. So walikuwa wanataka kuwa chini ya maji.
Okay.
Ah.
So tulikuwa na kuna center fulani for disabled,
Oh.
Dagoretti Special iko hapo hivyo da. Sasa no, hiyo sasa iko center sasa.
iko place inaitwa center. So hapo kulikuwa na anko yangu fulani alikuwa naishi hapo ndani, 'cause even adults could stay there, sindio?
Walikuwa wanaishi hapo hivyo.
So kulikuwa na huyo, kulikuwa na, so I'd want to know like what was the story behind this, because now as a kid you end up learning, because una spend time kidogo hapo, unaenda una spend hivi.
Ah.
So that, I think that's how niliend up nikijua Kisap.
Oh, hata kibonga hivyo nakumbuka kuna jaka fulani walikuwa naishi hizo side za satellite tukisonga hivi.
Yeah. Yeah, kuna watu I think hiyo time vile Moi alianza kutafuta watu, kuna wajaka waliamua kuenda kwa neighborhood zile.
Aha. Ah, kabisa.
Alafu hiyo time hakukuwa na intelligence as much as nini, as much as whatever.
Yeah.
So hiyo area mi naijuaga. So kuna Rodhemeto, kuna wapi, alafu kuna Donyo, 'cause Donyo naijuaga juu ya nyama.
Sasa ndio nyoge sasa ni kichinjio huko
Yeah.
Yeah.
slaughterhouse.
Donyo.
But bado iko hiyo kichinjio?
Yeah, bado iko.
Bado iko na ni safi mbaya.
Oh, okay. Yeah.
Nyama ni cheap, eh? If you have means, eh?
Oh, okay.
Like kilo moja unaweza get around to chwani, na saa hii kilo moja kwa shop ni so 6.
Yeah, najua inakuwaga hivyo. Alafu pia kitu moja, 'cause nakumbuka hiyo Donyo tulipitia karibu na Donyo tukienda funeral ya Angel. Ulikamigi funeral ya Angel?
Nilienda tu nini? Church.
Ulikwenda burial?
Nilienda tu hapa All Saints.
Yeah. 'Cause tukienda burial, sasa tuliendaga burial. So nakumbuka hiyo burial tulipitiaga hiyo Donyo, alafu sasa ndio tukaenda hiyo place yao.
Aha.
Place yao ilikuwa Motoine.
Yeah, Mutoine.
Ah, sasa ni hizo area za Motoine, Kerigo.
Yeah.
Kuna sasa huko juu ni Thogoto. Ingia Layo, ingia
Yeah, Thogoto naijua.
Kuja na Kikuyu sasa
Alliance, tena ingie Gikuyu.
Yeah, unabaki umenini. So
Sasa ushuke na Gitaru, uingie Ruaka.
yeah. Alafu nini, kabla sasa turuke kwa stori za acting, eh?
Aha.
Kuna hii story moja ili happen early this week.
Aha.
Ukitaka kujua kwa sasa huko kwa media saizi, eh? But sasa sisi tuko kwa hii inaitwa new media. So new media ni interesting because last week, I think on Friday, kuna story nilipatia wase.
Kabisa mazee.
Last week on Friday on Facebook nilibaki nimejoke juu ya Helon. So niliona Helon alikuwa amerelease a new song.
So nikaenjoy Helon, nikamwambia zile za nilikuwa nimeandika like, yeah, this guy is singing like we forgotten how much he messed up Esther, sindio?
Kabisa eh.
So after kuandika hiyo article, of course Helon akarespond. So when he responded, tukaenda tumebonga juu yake kwa podcast, sindio?
Yes.
Alafu kuna journalist jo wa Ghafla alienda akasoma hii article, alafu akaiunderstand vile aliunderstand.
Aha.
Ushaonaga msee amemake blunder ingine mpaka unashindwa yenyewe we are part of the new media.
Alichukulia tu kighafla.
Yeah, 'cause, yeah, hivo.
Alishtukia story.
'Cause hii ndio kitu ilihappen.
Mhm.
Umse wa Ghafla akaenda akaandika article akasema like, Mwafrika na Helon had this discussion online. Alafu akasema but Helon nini, so the post elicited mixed reactions because Helon has been accused of was accused of helping in the murder of Arunga's father.
What?
Ah.
Ushaisikia story ka hiyo?
Eh.
Z.
Alafu we saizi nikikuuliza,
No, it's something. Me, okay, I don't even know about your article. Walieka?
kuna hiyo article Buda, according we saizi ukiuliza Buda Arunga yuko alive ama yuko dead,
Ah. Mi sijui.
si ndio?
Mi sijui.
Wo Buda waga alive, Buda yuko alive.
Eh.
Eh.
So wana feel nini juu story? Like how does this, cause me I was angry cause that article made us online media look bad. Alafu coming from Ghafla, cause tusahau Ghafla ni Ghafla started all this ish.
Anakupata mazee. Mm.
Unajua hiyo?
Yeah.
Mm.
Ushaisikiaga ile ngoma ya kina Dr. Dre, I started this gangster shit and this the mother thanks I get.
Aha.
Ghafla started this online ish. So kuna vitu mistakes na expect even from akina Mpasho, na expect even from Pulse Live
Yeah.
Eh.
before Ghafla. Ghafla have been here long enough.
Yes.
So unachukuaje hivyo?
I guess pia ni hiyo unasema unacheki venye umesema, I guess pia new media kuna hiyo ya unavutaji aje wasee kwa story zako. Unacheki? Kuna hiyo competition ya nitakuwaje mimi ndio nasema. Reliability ya wasee wanaaminia nini gani, unaona? Sasa zingine wewe huandika vitu ni wrong yani, juu unacheki sasa alikumisquote akasema story haziko.
Zizi. Mi haku ni misquote.
Aha. Lakini venye aliweka,
Hiyo ni one of the things.
Hiyo additional information.
venye alidescribe the whole story, si venye wewe ulinyorosha, unacheki?
Tafuta hiyo story. Andika tu, I don't know kama I pull down cause jana nili end up nikibonga na mmoja wao nikamuuliza like, hey, Buda, mtablandaje hivi?
Unacheki? Eh, eh.
Unajua ile like this guy has never been accused of murder.
Eh, ukweli mazejo. Uh-uh. Ah, zizi hapana, hapana.
Ushaisikia Helon amekuwa accused of murder anywhere?
Mimi najua tu alikuwa na huyu mdenge.
Zi Helon hakuwa na huo nini?
Mhm.
Mtu alikuwa na huo dem ni Quincy.
Ah.
Quincy Timberlake.
Aha.
Quincy Timberlake Zuma. Sikia tu hiyo jina jo.
Eh.
So Quincy Timberlake ndio, lakini sasa Quincy, mi the reason nilifanyaga nikasema Helon amemes nani?
Ehe. Aha.
Amemes Esther ni juu Helon ndiye alifanya Quincy akapata na Esther.
Arunga. Mhm.
Otherwise there is no world where those two would have met according to mimi.
Oh. Hawangepatana. Aha.
Sinio nasema apostle nini kuza naifungua I can't load. Maybe they've
Labda
They maybe wali delete.
one day ago, eh?
walitoa.
Yes.
Umecheki. So walisema hivyo, walisema this guy has been accused of murder, and the funny thing is he's never been accused of murder.
Mm.
Quincy has been accused of murder and nani amekuwa accused of murder, Esther Arunga, si ndio?
Mhm. Mm.
Ama aiding.
Yeah.
But Helon has never been accused of murder. So ungekuwa Helon ungefanya nini?
Hapo nao ningehemeshana nao. So ige sasa wanchiki sasa ile media si tuna represent, kuna hiyo accountability.
Yeah.
Wacheki? Yani before kitu yote iachiliwe kwa umati, imepitiwa na kama watu watatu.
Yeah.
Wacheki? Yani hata kama ni vitu zinarun pale hivyo chini ya TV. Yani before hiyo kitu iandikwe, kumepigwa simu kama 6. So tuandike. Yani kuna hiyo accountability. Yani hakuna time story yatoka nje ikae ni uongo ama una defame msee. So ikikamsa side nyingine guess wase ukimizana hizo kuvuta hizo maumati za kukimbilia yani utamu wa story, unacheki. So I guess hapo ndio genje, hapo ndio kuna hiyo friction.
Na nini ukiwa huo buda mwenyewe anaitwa Robert Arunga. Ukiwa Robert Arunga unaweza feel aje kama watu wamekudedisha na uko still alive?
Siwezi taka pia kuuliwa mapema jo.
Hiyo ni defamation.
But see, kama mtu amekudedisha si defamation. I think defamation ni nani? Ni Helon.
Hello, no?
Defamation ile ya kuongea story ya iko juu ya msee.
But sasa watu wakikuua na bado uko alive, because I think mi hii article ilini affect na ile design ya ilifanya mi na feel nika ilifanya si wote tukakaa vibaya.
Kuna mistakes waga understandable. Mi kuna mafala nishonaga wakizusha hapa juu ya iko nini ati make mistake.
Yeah.
So utapata maybe tumesema kitu ina cost 150 na kumbe ina cost 120.
Nani tuwaite, yeah.
Unapata msee yuko in his feelings. That one I understand. But kudedisha mtu na haja, unacheki?
Haja dai.
Ah, mi nasue tu.
Kuna hizo kusuna, pia kuna ile ya kugutuka, mnatoa apologies zenyu. Kuna sasa udu hivyo. Ni aje tulihata last time, huyu mzae bado wako, bulanda ilikuwa pande yetu. Kuna ile apology bila kuambiwa.
Yeah. But hiyo mzae, I think hata mzae mwenyewe hata mind more than ya Helon. Ya Helon I think ilifanya like kufanya msee ati he was, some people blame him for the murder.
Hiyo ni hiyo nao unachomea msee.
Like what? Alafu kwanza unajua unaibase on a conversation that I started. Inakuonyesha vile internet waga tricky. Unaanzisha kitu hivi. 'Cause mi kitu funny na hiyo the whole thing is when I retweeted it and I made that joke, ama I made that comment, I expected it to end there. The only reason it went far was 'cause Helon alicomment. So juu Helon mwenyewe alicomment kana cheka, nacheki, 'cause it was on a lighter note as much as 'cause I was like, this guy is singing like, inaonyesha nimempatia sifa.
Kabisa.
He's singing like we've forgotten ile kitu alifanya.
Yeah.
But now for you to take that article alafu useme that the person has been accused of murder, and they're like, buda jo, unaipatia, alafu unafanya sasa inaanza kuwa serious design ile haikuwa inafaa kuwa, alafu ufanya msee amekaa vibaya.
Ukweli. Unaipatia another angle yani. Ukweli.
So I feel ni kama tuna need kuwa more responsible
True.
Yeah.
and
Na pia kufanya pia ka research kidogo pia.
yeah.
Juu pia ukiwa mtu pia mreckless utaishi kwa koti. Unaona?
Yeah.
Yeah, Google tu kidogo, si ndio?
Mazee soma kidogo mazee.
Google. Ndio maana siku hapa, hebu look it up. Naangalia.
Mazee, si kama sasa umeangalia nini, unacheki
Yeah.
Yeah.
huo dem alikuwa anaongea stories za shule, mna confirm alikuwa anaongea juu ya nani?
Yeah.
Inakuwa ni fiti sana ka background data yani. Kama alikuwa msee mjanja angeingia kwa mtandao wa Google ni nani, unacheki.
'Cause me, that's the first thing nilifanya after aseme hivo. I actually googled, nika google like niliandika tu Esther Arunga father, 'cause nilikuwa najua like Buda Arunga kidedi, this is going to make news according to mimi.
Yeah.
I feel like 'cause Kaskorong alikuwa, was he a judge or something? I don't know, but he's someone respected in Kenya.
Alikuwa mtu mbigi, mtu respected.
I don't know, but he I don't know, maybe hapo nimepoteza, but he's someone respected, eh? So nilikuwa na expect he make news. So the fact mi sijaisikia hivo, alafu pia I think for some time, Ian, eh? Kaskorong, for some time mi nimekuwa nikibongana na nani, Esther, sindio? Ah, not Esther, what's her name?
Abigail.
Abigail. So the fact mubongaga na yeye na alafu I think we are friends on Facebook, I'd have expected some sort of post amededicate to budake,
Ukweli.
Yes.
sindio? So kusikia hii story, I'm like, why are we doing this? I know you want to be the first to break something, yeah, but pia hapo ilinishtua, ikaonyesha vile misinformation waga.
Ukweli. Ukweli.
But especially if you're writing articles, just confirm.
Mazee jo, lazima ukuwe facts true yani. Huwezi guess. Huwezi guess na guess kifo si kitu ya kuguess bana.
Yeah, hapo. Alafu kusema mtu alikuwa accused of kifo pia si kitu ya kuguess.
Na zina pia kuwekelea msee pia alituma msee pia, you know.
Yeah. Especially mtu yuko alive, unafanya mtu anakaa vibaya jo.
Genje noma.
Yeah. So Mr. Ian, wewe nini umecheck hiyo nini, eh?
Yeah.
Uko na hiyo like nini? So article nasema high load.
I load hiyo.
Oh, okay, wanaka waliamua kuinini, 'cause actually, yeah, I actually called someone, nikamwambia like, "Buda, hapa mmeblanda."
Yeah. And hiyo era.
Yeah, nikamwambia like, hapa kuna vile hivi na hivi na hivi, and I'm hoping they do better, 'cause alafu unapataga hizi vitu pia ni vile hiyo freedom supatiana. Unajua kwa online media kuna kuwaga na ile freedom, even if you're running a company, you'll give your staff members like some sort of leeway, sindio,
Yeah.
Kabisa.
for them to be able to work freely. Sometimes some of them cannot nini. Unacheki vile umesema mainstream media kuna editors, kuna what, kuna what, so watu wana nini. Alafu nafeel tu kitu yote iko na allegations mbaya, let's stay away from, yeah.
Chorea tu kama una facts zako tu chorea.
Yeah. Kuna hata nini mtu hatutataja hapa, but kuna time tuko tuna kwa the weekend update tukiwa na kina Rapture, tuko tuna discuss dem fulani, alafu huo dem yeuenjoiwaga like mmoja wa junior wake si wa junior wake, and I remember nikiambia asi, we can't do this
Yeah.
Ukweli.
'cause the fact that we don't know.
Mjui.
Unajua watu hufananisha watoi. Unaonaga ujinga.
Bana, na pia ni dem tu anajua ukweli yake.
Ushaonaga ile nini, mtoi wa Kelly Rowland?
Unajua Kelly Rowland?
Mhm.
Ule wa mtoi wake fana na Jay-Z.
Huyu msanii wa majuu.
Shanaga.
Yeah.
Yeah, search huyo mtoi. Mtoi wake fana na Jay-Z. So raya zinakuwaga like huu ni mtoi wa Jay. Kamtoi kana mpaka lips big jo.
Ah, it's not me.
Yeah. Unacheza yeah, so kuna kuwaga na hiyo.
Eh.
So tukitoka hapo wacha saa tubonge juu yako kidogo.